Mahali hapa ni pazuri, huhitaji kuwa na haraka ya kuondoka. Tenga huu muda kwa ajili ya Bwana, fungia ulimwengu mwingine wote nje, ili upate kila kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako jioni ya leo. Niwakaribishe wote sasa kwa muda mzuri kwenda kuyapokea maneno ya Mungu. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri wakati mtumishi wa Mungu anafika mahali hapa.
Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Habari zenu watu wa Mungu? Habari ya tangu jana? Amen. Wangapi leo ni siku yako ya kwanza kuhudhuria semina hii au kufanikiwa juzi jana? Amen. Karibu sana. Na wangapi umefanikiwa mwanzo mpaka leo upo? Amen. Tumrudishie Mungu utukufu kwa makofi mazuri sana. Amen. Nyingine sijaona jana na leo Mungu azijua hitaji zote nina sita siku. Haleluya. Sita. Haleluya. Maua chakula cha siku nyingi katika Bwana najua. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shike mkono jirani yako, mwambie nafurahi kukuona jioni ya leo. Amen. Yeah.
Paulo anasema iko siri ambayo tangu vizazi vyote Mungu alikuwa ameificha na sasa imefunuliwa kwetu. Nayo ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Naomba tuseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Paulo akasema ndani ya siri hiyo kumesheheni utajiri mwingi sana wa utukufu wa Mungu. Amen. Na akamwambia Waefeso, anawaombea kwamba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu pale chini yako mengi ambayo inaenda kufunuliwa kwao pale roho ya hekima na ufunuo inapokaa juu yao. Utajiri ule ambao Mungu anasema unafunuliwa kwa watu wake unafunuliwa pale. Na ndipo Ayubu aliposema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kadiri ya ufunuo wa Mungu kwenye maisha yako na moyoni mwako, kadiri milango ya neema na baraka za Mungu kwenye maisha yako inavyofunguka. Amen. Na amani ya Kristo ndivyo ambavyo inafunika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo akasema katika mambo mangapi? Yote. Mungu hufanya nini? Hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia nini? Mema. Katika mambo yote, nyakati zote, magumu na mepesi, milima, mabonde, usiku na mchana, katika mambo yote na nyakati zote unazopita, ndani yake Mungu ana kazi ya kufanya. Haijalishi ni magumu ni mepesi, haijalishi yamesababishwa na wewe, yamesababishwa na shetani au ni Mungu ameyaruhusu. Ukiyatumia vizuri kwa makusudi ya Mungu, Mungu ana kazi ndani yake na mwisho wake anaenda kudhihirisha wema wake kwa maisha yako. Wapi amina ya Bwana Yesu Kristo? Wapi amina iliyoshiba kwa Yesu Kristo? Mungu anamwambia Yoshua sura ile ya kwanza kwamba Musa mtumishi wangu amefanya nini? Amekufa. Najua amekufa. Akasema Mungu anajua kipindi unachopitia. Mungu anajua nyakati unazopitia. Mungu anajua umeondokewa na vitu fulani muhimu sana kwenye maisha yako. Mungu anajua umepoteza kitu fulani cha thamani sana kwenye maisha yako. Lakini ndani ya kipindi hicho kigumu, ukimwangalia yeye, anayo hatua fulani ya kukupeleka mbele. Na kipindi hicho kigumu hakitakurudisha nyuma, kitakusogeza mbele. Anamwambia Yoshua, ndiyo Musa amekufa, ninajua hilo, lakini sasa usikae kwenye uchungu huo. Inuka wewe pamoja na watu hawa wote, muingie kumiliki nchi ya ahadi. Ni kweli Musa amekufa, lakini ninayo hatua kwa ajili yenu. Pamoja na kwamba mlikuwa na Musa, lakini bado mlizunguka jangwani miaka 40. Mara zingine unaweza kuondokewa na kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako ambacho ulifikiri ndicho ambacho kingekupeleka mahali, na kumbe kilikuwa kinakuchelewesha kwenda mahali fulani. Kuondoka kwa hicho kitu ndiyo unaumia, lakini usikae kwenye uchungu huo. Inuka usimame na Mungu aliyekuita. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Kuna nchi unaenda kuimiliki. Wapi amina iliyoshiba kwa Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Haleluya. Na Mungu akasema mipaka yenu itakuwa ndiyo hii. Anampa Yoshua mipaka ambayo akiingia wataenda kuimiliki. Kumbe ukitumia kwa faida kipindi kigumu unachokutana nacho, ndiyo fursa yako kuingia kumiliki mipaka Bwana ambayo amekupa. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kama una Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, hakuna kitu kitakurudisha nyuma. Nisikie amina yenye afya. Haleluya, kanisa la Bwana. Mshike mkono jirani yako, mwambie kuna mahali ninaenda. Mwangalie usoni kabisa, mwambie kwa herufi kubwa, kuna mahali ninaenda, ili nitakapobarikiwa ujionee kwa macho. Wapi amina ya Yesu Kristo jioni ya leo? Haleluya. Kabisa, iko mipaka kwa ajili yako.
Kuna watu wanaangalia maisha yao, unaangalia biashara yako kwa kiwango ulichopo, unafikiri umemaliza, kumbe kuna sehemu kubwa ambayo Mungu anakupeleka. Haleluya! Unaangalia mgahawa ulionao, kumbe Mungu anataka umiliki hoteli. Unaona amina yako inavyomvunja Roho Mtakatifu moyo. Hebu sema amina yenye afya. Wewe unaangalia bango lililolibeba mabegani, Mungu anaangalia duka la jumla mbele yako. Iko mipaka kwa ajili yako. Sema amina iliyoshiba. Unaangalia A level unafikiri umemaliza, kumbe kuna PhD mbele yako inakusubiri. Wapi amina ya Yesu Kristo mahali hapa? Unaangalia bodaboda unayoendesha, kumbe Mungu anaangalia kampuni ya mabasi iko mbele yako. Wapi amina iliyoshiba kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Haleluya! Unaangalia jembe la mkono, Mungu anaandaa trekta, unaenda kulima mashamba ekari za kutosha, unaenda kusupply vyakula ndani ya nchi hii. Usimweke Mungu wako kuwa mdogo mdogo, tunaye Mungu mkubwa sana. Hebu mpimie Mungu kwa kadiri ya kiwango unachofikiri kinamfaa. Sema amina iliyoshiba. Haleluya! Daima usimweke Mungu wetu kwenye mfuko au kwenye kabati. Mungu wetu yuko juu sana. Mpimie Mungu vile ambavyo vinamfaa. Na hakuna kitu ambacho utafikiria wewe kitampa Mungu headache. Anasema yeye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuombavyo au tufikirivyo. Unapoishia kufikiri, Mungu anaanzia hapo kufanya makubwa kwenda mbele. Manake ana uwezo wa kufanya mambo makubwa mpaka yaani wewe ukafa kwa ukubwa wa mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya. Jamaa mmoja Kampala, na pastor mmoja Mungu amembariki, ana nyumbani kwake tatu pale Kampala. Yaani ana magorofa matatu na yote ni nyumbani kwake. Na kila nyumba ina makabati yake na nguo zake na viatu vyake na wafanyakazi wake na vyakula vyake. Kwa hiyo akikwambia utanikuta nyumbani, unamuuliza nyumbani ipi? Ya Uzunguni au ya Kitangiri au ya... Ana nyumbani tatu. Zote ni nyumbani kwake. Kwa hiyo ukisikia yupo nyumbani kwake lazima uulize nyumbani kwake ipi? Una uwezo wa kusema amina yenye afya. Alikuwa amejenga gorofa nyingine mpya. Kuna mtumishi mmoja alikuwa mwaminifu sana mle kanisani. Siku moja tu akamwita akamwambia, tangia umekuwepo kanisani miaka yote umekuwa mwaminifu sana, na Mungu alikuwa hajasema na mimi chochote kwa ajili yako, lakini jana usiku Roho Mtakatifu amesema na mimi. Akamkabidhi ufunguo akamwambia, ile gorofa mpya iko mtaa fulani, ni ya kwako. Jamaa akaanguka chini, wakafikiri ni upako, kumbe kazimia. Unaweza ukabarikiwa mpaka ukafa. Hebu nisikie amina iliyoshiba kwa Bwana Yesu Kristo mahali hapa. Wangapi kuna mahali wanaenda? Mwambie jirani yako usinichezee. Umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa. Sema amina iliyoshiba. Na mimi ninakutabiria kabla hujafa unaenda kumiliki mipaka yako. Hautaenda mbinguni na chenji umebakisha, unaenda kumiliki mipaka yako. Wapi amina ya Yesu Kristo mahali hapa? Ni wakati wa kanisa la Bwana kuinuliwa juu. Wakati dunia inapiga kelele mporomoko wa kiuchumi na maisha magumu, Biblia inasema Bwana anaenda kukuzukia wewe na nuru yako inaenda kuangaza. Wapi amina iliyoshiba kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Haleluya! Kuna watu Mungu anaenda kuwapaka mafuta kwa utumishi na hujawahi kufikiri viwango ambavyo unaenda kutembea navyo. Unaona amina yako ilivyokaa vibaya. Sema amina yenye afya. Wangapi mko tayari? Na ninasema ndani ya semina hii, wiki hii, kabla haijaisha semina hii, Mungu anaenda kujitengea watu wake kwa makusudi maalum. Oh, haleluya! Wewe kama ni mmoja wao, hebu sema amina iliyojaa. Haleluya! Nimesema Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na apewe sifa. Na mara zote jana tuliongea tukasema kwamba shetani na achague mambo mawili tu katika safari unayoiendea. Kama anakutana na wewe achague mangapi? Mawili. Aidha aachie njia au awe daraja. Ukimwambia toka akatoka, ni salama yake. Ukimwambia toka hatoki, panda kichwani kwake, endelea na safari yako. Hebu nisikie amina yenye afya. Kwa hiyo mara zote usije ukakaa njiani unampa sifa shetani kajiinua. Hawezi kujiinua. Akijiinua sana anaishia kwenye nyayo za miguu yetu, maana tumeambiwa tutamkanyaga. Kwa hiyo sehemu yake halisi ni chini ya nyayo zetu, hawezi kuinuka juu ya hapo. Akijiinua unapita kichwani kwake, manake yuko chini ya miguu yako. Wapi amina yenye afya kwa Yesu?
Haleluya! Hivi ninaongea na Wapentekoste mahali hapa. Nimesema ninaongea na Wapentekoste mahali hapa. Ni wakati wa kuinuka na kuitamalaki nchi ambayo Bwana ametupatia. Haleluya. Amen, amen, amen. Hebu tusome ule mstari wa 5 na wa 6 sura ya kwanza ya Yoshua, tuendelee kuanzia hapo. Mwambie jirani yako bado upo. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 inasema namna hii: hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Jamani, siku ngapi? Yaani huu ni uhakika wa usalama wako kwamba hakuna watasimama, lakini hataweza kuendelea kusimama. Mwisho wake ni anguko. Amen. Anasema hivi, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, hebu sema wow. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mwambie jirani yako, ukisimama mbele yangu unajisumbua. Hata kama umekaa na mama mkwe ndio kazi. Na kama mlikuwa na ugomvi juzi kwenye familia afu leo umemwambia ukisimama mbele yangu. Mungu anasema hapata kuwa mtu yeyote. Maana yake mkubwa, mdogo, mwembamba, mnene, mrefu, mweusi, mweupe, wa kijani, wa bluu, hapata kuwa mtu yeyote, mchawi, hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maana yake ni hii, chochote kitakachoinuka mbele yako ujue kwamba destiny yake ni kuanguka. Chochote kitakachoinuka mbele yako jua kwamba mwisho wake ni kuanguka, na wewe ndio utakayebaki umesimama. Amen. Mungu anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nimekuwa nikizunguka zunguka huko na huko kwa semina, na napenda mara nyingi nikienda mahali niulize historia ya hapo, na tunajua bado hatujapata bahati ya kuwepo kitabu cha historia cha kuelezea wale majiant wa dini yetu walifanya nini, walienda wapi, walitembeaje na Mungu. Sana sisi ambao wengine tumeokokea tu ukubwani huku, hatujajua historia ya dini, inabidi ujitafutie, vinginevyo ndugu yangu kitainuka kizazi kisichoijua dini. Nacheka kwa hasira. Nilikuwa Bigabiro Pasaka ya mwaka huu kwa na Pastor David. Mungu akatubariki, akatutembelea vizuri pale. Na nikaanza kuulizia, nikasema hili ni eneo mojawapo la kihistoria kwenye dini yetu. Wazee wangapi wamepita hapa na walifanya mambo gani? Akanipa stori za wazee wengi sana, na zilinigusa sana wazee waliofanya kazi pale. Na kuna mzee mmoja ambaye Mungu alitembea naye kipekee, stori yake ilinigusa sana, Mzee Matete. Historia yake ilinigusa sana. Akasema huyu mzee alitembea na Mungu kwa kiwango sio cha kawaida, na matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya kupitia yule mzee, na alikuwa na mamlaka ya kimungu ndani yake sio ya kawaida. Wakati fulani ametoka kwenye safari zake za Injili, amerudi nyumbani, kakuta nguruwe wamekula shamba lake la mihogo. Mzee akatangaza kwamba nguruwe, mkirudia tena kuja kula kwenye shamba langu wote mnakufa. Yaani kwa lugha nyingine watapendwa zaidi na Mungu. Oh, haleluya. Wale nguruwe wakajaribu kesho yake kula tena, na kesho yake wanakijiji wakaokota mizoga ya nguruwe. Nilijua nitapata amina moja, wengine wote wana wivu. Hebu nisikie amina nyingine yenye afya. Tangia hapo kijiji kizima kikamuheshimu. Ana uwezo wa kuangua kwenye migazi yale kabla hajakamua mawese yale manania yakakaa pale chini hata siku tatu. Hakuna mwizi wa kuiba. Kwa nini? Ukumbuki nguruwe. Hivi naongea na Wapentekoste mahali hapa. Yule mzee alikuwa anaenda Zaire, Congo, DRC kwenye Injili. Akafika mpakani, kuna mto umefurika mpaka kingo zake.
Upande wa pili anaona watu wanasubiria namna ya kuvuka, na yeye yuko upande huu. Mzee akaliitia jina la Bwana kwamba Mungu umenituma niende Zaire na sio kuishia hapa kando ya mto. Amefungua macho baada ya maombi akajikuta yuko upande wa pili wa mto, malaika wamemvusha. Hebu ongeza amina iliyojaa. Wakaniambia kwamba alijuaje kwamba amevuka upande wa pili wa mto? Ni kwamba wale watu waliokuwa wanawaona upande wa pili wa mto, alishangaa alipogeuka akawaona wako nyuma yake. Kwa hiyo alirushwa mpaka akawavuka na wakawa nyuma yake. Wanajiuliza watavukaje kwenda alikotoka yeye, yeye ameshavuka anaenda kuchapa gospel. Alitoka safari ya injili na maji ya kuoga mto huko mbali, akaenda kupiga magoti kwenye migazi. Nenda mpaka lile eneo ambako mzee alipiga magoti akamwambia Mungu, uliwatolea Israeli maji kwenye mwamba, na mimi nimechoka kwenda kuoga mbali, nataka maji hapa karibu na nyumbani. Ardhi ikaachia, chemichemi ikatoka, mpaka leo hii mto upo ambao ulianzishwa na mtumishi wa Bwana. Vitu ambavyo vingeingia kwenye rekodi na kwenye television tungesema mtume na nabii Matete. Sasa nikasema Mungu ulitembea na hawa wazee. Niliporudi nyuma huku kwenye Biblia ikaniambia kama Mungu alivyotembea na wale wazee, anasema nitakuwa pamoja na wewe pia. Asi unaona amina yako ilivyokaa vibaya? Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Anasema kama nilivyokuwa na Musa ndivyo ambavyo nitakuwa pamoja na wewe. Uwe hodari, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Kama alitembea na kina mzee Matete, atatembea na sisi kizazi hiki. Anasema atatembea na sisi kizazi hiki. Hebu nisikie amina iliyoshiba sana. Kama aliweza kufufua mfu kupitia mikono ya mzee Thomas Baingai, anaweza kufufua mfu kupitia mikono yangu pia. Inawezekana, maana kama alivyokuwa na wale wazee, ni Mungu yeye yule jana, leo na hata milele, hana upendeleo. Kila mtu anayemtafuta yeye, yeye Bwana humuonekania. Wapi amina iliyoshiba kwa Bwana Yesu? Kama aliwahi kutajirisha Suleiman mpaka akasema, mzee umenitajirisha mpaka nitakukosea. Nipe za wastani, zikizidi nitakukosea, zikipungua pia nitakukosea, maana hakuna mtu mgumu kwenda mbinguni kama maskini. Unaona sasa ilivyo ngumu kuimeza hiyo. Ukiwa umeshiba utamwabudu Mungu kwa raha kweli. Oh, haleluya. Maana kuna kuku umepoteza maisha kwa matumizi yako. Ukiwa unadaiwa kodi ya nyumba, ada ya shule, typhoid ndani, ndugu yangu, kuabudu hapo inahitaji neema ya Mungu. Maana nina kuwa deni la baba mwenye nyumba. Na mara nyingi masikini wananung'unika sana, na wengi ambao wako kwenye kipindi kigumu huwa wakorofishana na Mungu kwa anguko la dhamiri, huwa wanakorofishana na Mungu kwa manung'uniko. Tunakumbuka Waisraeli walipokuwa jangwani, kila walipokutana na magumu walimnung'unikia Musa na Mungu. Mungu akasema, kizazi hiki kimenichosha. Hawajafanya dhambi, ila manung'uniko yaliwazuia kuingia mbinguni. Mwambie jirani yako, amejuaje maisha yako? Hebu nisikie amina ya watu wanaonifuatilia. Sulemani akasema, Mungu nipe utajiri, lakini hakikisha haunizidi kiwango, nitakukosea. Lakini pia zisipungue, nitakukosea. Wangapi mnataka hela? Wangapi hamtaki hela? Unajua wenyewe wa Pentecost waga mnanichekeshaga sana saa zingine. Jamani, wangapi wanataka hela? Sasa je, mimi nazitaka hela kabisa kabisa, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya baba yangu, na mimi ni mrithi kwa baba yangu. Narithi nini? Fedha na dhahabu. Kwa hiyo hela njoo. Na ninaambia washirika wangu, mbarikiwe mpaka mshangae. Haleluya! Nimesema haleluya. Mungu na wainue, tuimiliki nchi. Na wale ambao mnaona kuwa na hela ni matatizo, na kuombea. Sina shida na wewe, ninakuombea kwa Mungu akupe umasikini wa kukutosha. Oh, ninatabiri udaiwe kodi ya nyumba.
Natabiri watoto wako warudishwe nyumbani, hawana ada. Mmenuna. Yesu wa Nazareti. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na kadiri unavyofanya hivyo ndivyo ambavyo amani ya Kristo inajaa moyoni mwako. Mema yanakufuata. Maana yake nini? Kuna milango ya fursa itaanza kufunguka mbele yako kadiri ya ufahamu wako unavyozidi kuwa mpana kwa huyu Mungu unayemtumikia. Amen, amen, amen. Maana mara zingine kuna vitu Mungu hawezi kuachilia juu yako kwa sababu ufahamu wako haulingani na level ambayo Mungu anataka kuiachilia juu yako. Akiachilia wakati ufahamu wako haujafika pale, unaenda kuharibikiwa. Unaenda kuharibikiwa. Kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta leo kwa utumishi na ufahamu wao ulikuwa chini sana na hawana malezi. Matokeo yake wameenda kuharibikiwa badala ya kufanya vizuri. Kuna mtu aliitwa William Marion Branham, miaka 40 na kitu, alipakwa mafuta na Mungu kwa kiwango sio cha kawaida. Na Mungu alimtumia kwa kiwango sio cha kawaida. Alikuwa anatumika kwenye neno la maarifa kwa kiwango sio cha kawaida. Alikuwa na uwezo wa kumuita mtu kabla hajamuita anatoa story kwanza. Anasema niko hapa, Mungu ananichukua, naona niko Mwanza, mtaa fulani, naondoka naenda nakata kona mtaa fulani, kuna nyumba fulani na pembeni yake kuna nyumba, kuna hoteli hii na kuna nyumba hii ya rangi hii hapa. Ninaingia ndani namkuta mama mmoja amevaa hivi na hivi na hivi, ana mtoto yuko hivi na hivi, yule mtoto anaumwa magonjwa 1 2 3. Namwona mama yule anajiandaa, anatoka, amechukua gari fulani, amesafiri, amekuja, amepitia barabara fulani, akaingia hapa jana, alilala hoteli fulani na leo ameondoka, amekuja, ameingia kwenye mkutano huu na amekaa upande fulani. Mama simama, mlete mtoto wako, Mungu anataka mponye. William Branham. Lakini kwa sababu alikuwa hajapevuka katika mambo ya Mungu sana, kile kipawa na ile karama ilimpeleka pembeni. Mwishoni mwa maisha yake akawa ameenda pembeni kabisa, akajikuta ameanzisha kitu ambacho leo hii kimeenda kuzua ile dhehebu la Jesus Only, Yesu pekee. Alianza vizuri, lakini mwisho wake haukuwa mzuri sana. Unataka uwe salama kwa kadiri ile Mungu anavyokubariki, utembee naye vizuri, lazima ujifunze kushikamana na neno lake. Kuna watu hapo Mungu anataka kuwabariki, lakini anaona kwa level ulionayo, akikubarikia kidogo tu wachungaji wote watataka uwakalie kichwani. Si unaona mmenuna sasa? Kuna watu hapo ukitoa pepo mmoja tu unataka uwe mtume na nabii, na kumbe ni mwinjilisti aliyekosa malezi. Mwambie jirani yako, amekujuaje? Wengi wa wanaoitwa leo hii mitume na manabii sio mitume na manabii, ni wainjilisti waliokosa malezi. Huoni utume ndani, huoni unabii ndani, ni kelele. Kuna shemasi wangu mmoja pale kanisani hajawahi kuhubiri madhabahuni hata siku moja, hata kuombea sadaka hajawahi. Tumempa tu kuongoza kanisa la mtaa. Anaendea bidhaa za uchuuzaji vijijini huko, lakini kapevuka. Ameenda kijiji kimoja, kutana na mtu wanataka kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, yuko hoi taabani. Akamwambia ana shida gani? Amefungwa miaka mingi, ana tatizo 1 2 3. Sasa tunampeleka kwa mganga. Akasema mko tayari nimwombee? Akasema ndio. Jamaa kaweka pikipiki pembeni, bandika mikono, wadudu wakalipuka, akanyofua pepo wote, mtu kainuka akawa mzima. Wana kijiji kizima kikataharuki, amewasha moto. Wakaanza kumletea wagonjwa. Mtoto mmoja sio miaka mingapi amefungwa, piga fire, mtoto kapona. Mama mmoja sio na shida ya sio ya mgongo miaka mingapi, piga fire, kapona. Wakamwambia ndugu yangu, hatukuachii, tunafungua kanisa. Akaanzisha kanisa kule kijijini. Amekuja kutuona sisi, kanisa limeshasimama. Watu 30 na kitu kwenda 50, watu wazima, tawi limesimama. Juzi hapa tumempiga bando mbili za bati, ameenda kuinua kanisa huko. Tukisema sasa huyo ndio mtume, kweli ni mtume, ameenda mahali ambako hakuna kanisa akaanzisha kanisa. Acha mitume ambao wanakuja wanajipachika kwenye makanisa alafu wanaiba washirika. Ni uinjilisti uliokosa malezi. Kwa wale wateja wa chumvi na wateja wa kununua vitabu. Akuja jamaa mmoja pale Kahama, Akachukua chupa hizi za Kilimanjaro za 500 500, anawauzia watu shilingi 10,000. Na walinunua kama njugu. Chupa ile ya lita 1 akamimina na kemikola ikawa nyekundu, akabandika lebo damu ya Yesu 20,000 20,000. Walinunua kama hawana akili. Kuna chumvi ya kibali, kuna mafuta ya upako, kuna unga sijui wa nini. Yaani mtu anakwenda anarudi na bonge ya furushi, yani damu ya Yesu, chumvi ya upako, mafuta ya kibali. Ni uganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Na watu wamekufa balaa. Watu wamepandiwa mapepo balaa. Mama mmoja akaja shida ya tumbo miaka kibao, akaja kuniona. Nini? Tumbo baba. Nilienda kwa mtu wa Mungu nabii, nikakanipa chumvi, akanipa unga. Nikamwambia alikupa chumvi? Nikamwambia hongera, unapewa chumvi we mboga. Nikamwambia sasa nimekusaidia. Amna. Ndio imekamata baba. Nikamwambia yaani nyie yoga mna akili mbovu. Hela mnapeleka kwenye chumvi. Kwetu mnakuja bila. Yaani Mungu angeruhusu tukawachaji nyie tungekuwa tunawapiga dau zile kubwa kubwa. Na bahati tumepewa bure, tunatoa bure. Yaani hiyo ndio bahati yenu. Yesu aliweka pale, alijua kabisa kwamba tutawapa adhabu. Na wengine Mungu ameruhusu mitume na manabii wawepo ili mshike adabu. Kanisani hamtoi hata michango. Kwa mitume na nabii unamwaga 200,000 300,000, muone kichwa chake. Na Mungu ameruhusu ili uliwe na upate pepo wa kukutosha. Ushike adabu. Mwambie jirani yako, kwa kujitengeneza kwako inaonekana inakuhusu hii. Hebu nisikie amina kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Mungu anataka watu ambao maneno yake yakae ndani yao, wasimame wenyewe kwenye neno. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Wewe ndio nabii wa kwanza wa maisha yako. Kamata neno, simamia neno, unaenda kutoboa. Kama Mungu alitembea na manabii, anaenda kutembea na wewe. Wapi amina ya Bwana wetu Yesu Kristo mahali hapa? Orabasakataraba. Na siku zinakuja Mungu anaenda kujidhihirisha, manabii feki wote wanaenda kukosa kazi. Mungu anaenda kutembea kwa viwango manabii hawawezi kukopi tena. Anaenda kushusha original, feki zote zinaenda kabatini. Wapi amina ya Yesu Kristo mahali hapa? Oh, haleluya! Nimesema haleluya. Wangapi wako tayari? Tuache utoto. Tuache utoto. Yule mama nikamwambia inuka. Nishasikia hasira, betri imechaji. Hela umepeleka kwenda kuliwa, afu mimi nakuombea bure. Na huyo pepo ale nakushughulikia mpaka utaipata leo kwa jina la Yesu. Tunafahamu ukitaka kuomba lazima uweke sura ya kazi. Wapi amina ya Yesu Kristo? Ya, kila ofisi ina namna yake, ina haiba yake. Lazima uitendee haki. Huwezi ukatoa pepo toka. Toka. Haiwezekani. Lazima uweke sura ya kazi. Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na Wapentekoste mahali hapa. Nikasema kwa jina la Yesu, fire! Hebu mmoja aseme fire! Ona sasa wengine anasema fire, sio fire, sema fire! Ay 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 ay. Hebu mpe Yesu makofi aliyoshiba jioni ya leo. Mama akaenda chini, wadudu wakachomoka. Mama anainuka, anamwambia kagua tumbo lako. Asante. Mwambie jirani yako, maji nunua dukani, chumvi ungia mboga, mafuta jipake upendeze. Neno la Mungu likae ndani yako, hilo ndilo litakalokuvusha. Amen. Amen. Amina. Wale walionielewa kidogo, hebu ampe Yesu makofi yaliyoshiba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe sana. Neno la Mungu. Ninalipenda neno la Mungu. Nimeona likileta matokeo kwenye maisha yangu. Binadamu anaweza kukudanganya, lakini sio neno la Mungu.
Neno la Mungu halitakuangusha. Simama na neno, likae ndani yako. Penda neno, jilishe neno. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu turudi kwa yule Efeso 1. Kuna mambo kadhaa nataka tuyaone hapa. Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 18, lakini tuanzie mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hebu sema wow. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unajua macho ya mioyo yakishatiwa nuru, vinavyofuata ni hivi hapa. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri. Hebu sema utajiri. Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hebu tusimame hapo kidogo. Macho ya ndani yakifunguliwa, si kwamba tu unapata tumaini. Kristo ndani yetu, tumaini la nini? Kristo ndani yetu, tumaini la nini? Si tu kwamba utapata tumaini macho yako yakifunguliwa, lakini utajua sehemu yako ndani ya hilo tumaini. Utajua mwito wako ni nini Mungu amekuweka kwacho hapa duniani. Kuna watu wengi leo hii hawajui kwa nini wana exist hapa duniani. Kwa nini upo? Hebu mwambie jirani yako, kwa nini upo na usife? Mwangalie usoni kabisa, mwambie kwa nini uliumbwa? Yesu asifiwe. Sijui kama umeshawahi kujiuliza hilo swali kwamba hivi kwa nini mimi nipo? Kwa nini nipo? Kwa nini sijafa? Hivi nini kilimuingia Mungu moyoni hata akaamua kuniumba jinsi nilivyo, na akaniweka mahali nilipo, na akanipa ndoa hii, akanipa watoto wa aina hii, akanipa kazi hii, akanipa huduma hii. Sasa macho yako ya moyoni yakifunguliwa, ukishikamana na huyu Mungu, atakufunulia kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Na anayejua kusudi hilo la yeye kuwapo hapa duniani daima lazima atoboe kwenye maisha kabisa. Soma Biblia, wote wale magiant waliotikisa. Soma historia ya kanisa, historia ya uamsho, wote walioandika historia walijua kwa nini wapo. Usipojua kwa nini upo, utaishi bila mwelekeo, na mara nyingi utaishi kwa kukopi, utaishi kwa kuiga, maana hujui chako ni kipi, hujui sehemu yako ni ipi. Na ni mbaya sana kuishi kwa kuiga. Sisi ni viungo kwenye mwili wa Kristo. Ni hatari mno pua isijue kazi yake ikaamua kula, na wakati kula ni kazi ya mdomo. Ni hatari sana macho yakataka kupumua, lazima yapasuke, maana hayajaumbwa kwa staili hiyo.